Mfanyabiashara Monica Kimani aliyepatikana ameuawa nyumbani kwake. Inspekta wa matukio ya kesi hiyo Maxwell Otieno akiwa wa mwisho kuwasilisha ushahidi wa uchunguzi wake. Na kama mwanahabari wetu Henry Tende anavyoarifu, ushahidi unamhusisha mshukiwa mkuu Jowie Irungu na mauaji hayo, huku upande wa mashtaka ukipata kibarua kigumu kubaini kuhusika kwake aliyekuwa mpenziwe na mwanahabari Jacque Maribe.
The name of the second accused is not.
Jumatano imekuwa siku ya mwisho ya kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya mfanyibiashara Monica Kimani, upande wa mashtaka ukifunga kesi hiyo kwa kumwasilisha shahidi Maxwell Otieno ambaye ni afisa mkuu aliyefuatilia kesi hiyo. Hadi kufikia Jumatano, upande wa mashtaka ulikuwa umepokea ushahidi wa mashahidi 44 dhidi ya washukiwa Jowie Irungu na aliyekuwa mpenziwe mwanahabari Jacque Maribe. Hii leo ikibainika kuwa silaha iliyotumika kutekeleza mauaji hayo haijapatikana kufikia sasa.
Yes, my lady. Number one person was accused number one, Joseph Kuria Irungu. Number two person was the deceased person, Monica Nyawira Kimani. Number three was Walid, and number four was Lee Owen. Double Walid and Lee Owen.
Tell us what time Mr. Owen, if Mr. Owen left and at what time?
He left after 10, around 10:30, around 10:30.
And did he leave anyone in the house?
The persons that were left in the house were only two. Accused number one, Joseph Kuria Irungu, and the deceased, Monica Nyawira Kimani.
Otieno aidha akisema bunduki aliyokuwa nayo Jowie Irungu siku ya mauaji ilipatikana nyumbani kwake Jacque Maribe, hivyo kumtaja kama mhusika katika mauaji hayo.
The weapon that was used in the process of that murder, that facilitated that murder, that facilitated the submission by the deceased person is now found in the house of accused number two. And
Ushahidi huo ukipingwa vikali na mawakili wa Maribe wakiongozwa na wakili wake Katwa Kigen.
Did Jennings see the gun in the hands of the second accused?
No.
Is there anybody who has told you that the second accused ever had the gun on the 19th of September?
Mwendeshaji wa kesi hiyo Jaji Grace Nzioka akiwaagiza washirika wa kesi hiyo kufika mbele yake tarehe 30 Septemba mwaka huu kudurusu nguzo za kesi hiyo. Henry Tende, Look Up TV.